Shamba Baba Askofu, Baba Mkurugenzi Padri Kasembo Vitalis, Dekano, Paroko, mapadri wote, watawa wote, wageni wetu wote, wanaokokata wote, tumwimbie Bwana. Naomba tusikilize matangazo mafupi. Tangazo la kwanza, tunaomba viongozi waendelee kuwaandikisha wanaokokata wale wenye uchumba sugu kama ilivyoandikwa kwenye risala. Tulivyomtembelea Baba Askofu Mkuu na wasaidizi wake akiwemo Askofu Msomba, tulisema hilo swala na Baba Askofu Mkuu alipenda sana hiyo idea na akasema atakuwepo mwenyewe kwenye kufungisha hizo ndoa. Kwa hiyo tunaomba tuanzie ngazi za parokia, twende ngazi za dekania. Wale viongozi wa dekania wakizikusanya watatuletea katika ngazi ya jimbo. Ila Baba Askofu Mkuu alisisitiza kwamba lazima kuwe kuna vitu viwili katika hilo. Wale wachumba sugu wenyewe wakubali, na vile vile lazima paroko wao ahusishwe katika hilo. Kwa hiyo msipeleke majina kinyemela wala msiwalazimishe. Lazima wenyewe wakubali kwa matakwa yao. Tunaamini watakubali. Tangazo la pili, ametoa kusisitiza mwazini kwa wale ambao bado hawajatoa michango ya matendo ya upendo, naomba wafanye hivyo. Tangazo la tatu, kwaya ambazo hazijakamilisha michango ya maafa na ada za jimbo, tunaomba wafanye hivyo. Tangazo la nne, mazoezi ya kwaya wakilishi ya UKWAKATA jimbo au tunaita UKWAKATA ndogo yataanza Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 4. Hapa tumeshatoa fomu kama tulivyosikia kwenye risala. Wale walio ni wa zamani ambao wanaimba kila siku pia wanaomba kujaza hizo fomu waje nazo, na wale ambao watakuwa ni wageni au watafika kwa mara ya kwanza na wenyewe pia wajaze fomu wafike. Kwa mazoezi ni Dominika tarehe 14. Karibuni sana. Hii kwaya ni kwa ajili ya wanaokwakata wote. Mbele tuna matukio mengi yanakuja, kwa tunahitaji watu wa kutosha, hasa sauti za kiume na walimu. Viongozi wa kwaya zote za dekania ya Makuburi, yani halmashauri kwa kata Makuburi, mtakuwa na mkutano siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 4 katika parokia Mtakatifu Maria Magdalena Kimara Mtoni. Mnaombwa kufika. Kingine tunazikumbusha kwaya zote kufungua account kwenye Mkombozi Bank. Maelekezo yote yapo kwenye vitabu hivyo vya nyimbo, vya maneno na vya nota. Kule mwisho utaona. Wanakwaya wote wenyeji au parokia ya Roho Mtakatifu, parokia wenyeji kwanza, mnaombwa kukutana na viongozi wenu mara baada ya hapa. Na vile vile wanakwaya wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, na nyie mnaombwa kukutana na viongozi wenu. Hawa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, naomba mkutane na viongozi wenu kwenye groto. Wanakwaya wenyeji mtakutana na viongozi wenu kwenye container. Kingine tulishasema kwamba tuko njiani kukamilisha mfumo wa UKWAKATA. Wazungu wanaita system and dynamic website, kwa sisi Waswahili tunasema tu ni mfumo ambao utakuwa ni mfumo jumuishi. Huu mfumo utatuwezesha sisi viongozi na nyie wana UKWAKATA kupata taarifa mbalimbali zinazohusu UKWAKATA, including mwanakwaya mmoja mmoja. Kwa hiyo nakumbuka tulituma tangazo, naomba nirudie. Huo mfumo upo kwenye pilot phase au phase ya majaribio. Kwa hiyo tukishamaliza tutakuja kwenye rollout phase au kuanza utekelezaji. Taarifa zinazotakiwa ni kama ifuatavyo. Idadi ya wanakwaya wa kwaya husika. Hiyo idadi pia utatuambia wanaume ni wangapi na wanawake ni wangapi. Pia katika hiyo idadi utachanganua kisauti, utatuambia sauti ya kwanza wako wangapi, sauti ya pili na kadhalika. Majina ya wanakwaya wote wa hiyo kwaya husika, namba za simu na majina ya viongozi wa kwaya husika, namba za simu na nyadhifa zao, taarifa za sakramenti za wanakwaya. Taarifa hizi zianze kukusanywa katika ngazi ya parokia. Wale watu wa parokia wakishazipata wazipeleke kwa viongozi wa dekania ambao watatuletea sisi. Ili zoezi tulishalisema na sasa hivi lina muda mrefu. System tayari pilot au majaribio imeshakamilika, lakini hatuna cha kuweka. Tumejiweka tu sisi na viongozi wa dekania na viongozi wa parokia, ila tunahitaji wanakwaya. Kwa tunaomba hili lifanyike Kwa haraka. Tangazo la mwisho, kuna vitabu vya maombolezo bado vinapatikana, na pia tulisema kuhusu bima za afya za vikundi. Kwa wale ambao wanahitaji tunaweza tukaonana. Tumwimbie Bwana.